الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Mtume Muhammadin, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katika kitabu kitukufu cha Qur'an al-Karim kuna ujumbe mbalimbali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini miongoni mwa ujumbe huo Allah anatutaka hizi aya ambazo zimesomwa hapa nyingi, tunatakiwa tufanye i'tibar au tafakkur, tuzizingatie. Waislamu, kutokana na kutekeleza umuhimu wa ujumbe huu wa Qur'ani, kwa muda huu tutazingatia sura ya mwanzo kabisa ndani ya Qur'ani tukufu ambayo ina majina mengi. Sura hiyo nayo huitwa Fatihatul Kitab au Ummul Qur'an au Sab'u min al-Mathan wa hakadha wa hakadha. Ina majina mengi kabisa. Mwenyezi Mungu katika sura hii anaanza kwa kusema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah anasema sifa njema zote zinastahiki kwa Allah, Mola wa viumbe wote. Tukizingatia vizuri aya hii, tutakuta kwamba Allah huyo huyo ndiye aliyezikusanya sifa za Mtume Muhammad katika maneno ambayo yana mnasaba na kulingana na aya kama hii, nayo si mengineyo isipokuwa ni yale maneno yake Allah aliposema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin,
Aswaliwe Mtume.
hatuja kutuma Muhammad isipokuwa uwe ni rehma, au tumekupeleka hali ya kuwa ni rehma lilalamin, kwa viumbe vyote. Fakaannahu ta'ala yaqulu bilisani lhal au bilisani lishara, ana Allahu rabbul alamin wa Muhammadun habibi arsaltuhu rahmatan lilalamin.
Aswaliwe Mtume.
Kama kwamba Allah mtukufu anatuambia ndani ya aya hii, mimi ni Allah mwenye kuwamiliki na kuwaendesha viumbe vyote, na Muhammadi mpenzi wangu nimemfanya au nimempeleka kwenu ili ni rehema kwa viumbe wote. Kwa hivyo basi, yoyote yule ambaye anakiri ya kwamba Allahu lahu rabbun, Allah kwake yeye ndiye Mola, ndiye mwendeshaji wa mambo yake yote, lazima akiri na akubali kwamba Muhammad ni rahma kwake.
Takbir! Allahu Akbar.
Huyo ndiye Allah ambaye yeye pia ndiye anayetuambia katika aya ambazo zina mnasaba na hii, anasema kwamba wallahu ghaniyun anil alamin, Allah ni mkwasi kutokana na viumbe wote. Fakaannahu ta'ala yaqul ana rabbul alamin, mimi ni Allah Mola wa viumbe wote, wala mimi sina haja kwa kiumbe yoyote. Unaelewana waumini? Idh huwa ghaniyun anil alamin, bimaana alladhi la yahtaju ila ahadin min khalqihi, ni yule ambaye hana haja kwa yoyote katika nani? Viumbe vyake. Wal alam ala hasabi tafasiri ulama huwa kullu ma siwa Allahi ta'ala. Na alamu ni nini? Kwa mujibu wa tafsiri za wanawachuoni wanaozingatiwa, wanasema neno alam ni kila kitu ambacho si Mwenyezi Mungu, hicho ni alam. Idhan fal arsh wal kursi was samawat wal ardi wama tahta thara kulluhu yadkhulu tahta al alam, vyote hivyo vinaingia chini ya alam. Idhan fallahu la yahtaju ila shay'in min dhalika, mustaghni, amejitosheleza Allah. Tunaelewana mimi? Huwa Allah, yeye ndiye nani? Na hayo ndiyo anayathibitisha Allah kwa kusema, kwa kutuambia khitaba kwetu sisi watu, ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, jieleweni, jijueni nyinyi nafasi yenu kwa Allah. Antumul fuqara, hakika nyinyi ni wanyonge, nyinyi ni wahitaji. Ila Allah, ay ila ihtiyaji rahmatillah, nyinyi mnahitaji kwa kila hali, kwa kila dakika mupate rehema za nani? Za Allah. Antumul fuqara, alfuqara al istidrak al-afrad au al-ifrad, inamaliza nyinyi tu ndio wanyonge, hata kama mmemiliki dunia, lakini nyinyi nani? Ili jina kanatupa nani? Allah. Antumul fuqara, nyinyi ndio nani? Ila Allah, kuzihitaji nani? Rehema za Mwenyezi Mungu. Hapa ila Allahi ay ila ihtiyaji rahmatillahi ta'ala, nyinyi mnahitaji rehema za nani? Neema za nani? Wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna yoyote kwenu nyinyi katika neema isipokuwa inatokana kwa nani? Kwa Allah. Naam, huo ndio uhakika. Wallahu huwa al-ghaniyyul hamid, na Allah yeye ndiye mkwasi Mwingi wa sifa njema, yeye tu. Tena hapa watu wa balagha wanafahamu nini katika ibara wallahu huwa. Hii ibara ina taakidi, eh? Hii neno huwa dhamiri mfasili wanaita wengine, au wengine wanasema dhamiri munfasil. Ala kuli hali, lakini hapa ndani ya maneno haya yana taukidi. Ilikuwa inatosha tu kusema wallahu alghaniyu, lakini akasema wallahu huwal ghaniyu. Sawa eh? Allah yeye tu ndiye nani? Ndiye tajiri. Maana yake yeye tu asiyehitaji chochote kupitia viumbe wake. Tunaelewana? Alhamidu, mwingi wa sifa njema. Na katika aya kama hizi Mwenyezi Mungu ameelezea sehemu mbalimbali katika Qur'an tukufu. Fatir 16 mpaka 17, ukenda Luqman 26 utakuta inna Allaha huwal ghaniyyul hamid, wa hakadha na sehemu nyingine. Kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni ghani asiyehitaji kitu, na yeye ndiyo aliyotuletea rehema zake, akazifunga rehema hizi kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake kwamba anayetaka kuzipata rehema za Mwenyezi Mungu lazima apitie kumkubali na kumswadikisha na kumwamini Mtume Muhammad, vinginevyo atakuwa nje ya rehema za Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Ndio maana Allah akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Muhammad rahmatun lil'alami kullihi wa rahmatu lilmu'minina khassa. Muhammad ni rehma kwa walimwengu wote, ni rehma kwa waumini hasa. Unaelewana? Hayo Mungu anathibitisha mwenyewe. Aya hii ndio isema iko katika aya 107 Al-Anbiya, lakini rehma ya khas iko 61 ukisoma katika Tauba utaikuta. Wa rahmatu lilladhina amanu minkum, Mtume ni rehma kwa wale wenye imani tu kati yenu. Hii tunaita rahmatu khassa, ni rehema ya nani? Ya watu maalumu. Ala wa humul mu'minun, hao ni nani? Wenye imani. Kwa hivyo Waislamu lazima tumkubali mtume huyu na tumuadhimishe mtume huyu na tumuheshimu mtume huyu kama Qur'ani inavyotuambia na inavyotutaka hayo. Falladhina amanu bihi wa nasaruhu wa azzaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun, wale waliomuamini wakamnusuru na wakamtukuza na wakafuata muangaza. Muangaza ni hii Qur'ani. Qur'ani ni nuru, bali mtume mwenyewe ni nuru kwa ushahidi wa Qur'ani yenyewe. Sawa eh? Wattaba'u nura, wakafuata muangaza alladhi, ambao unzila maa, ulioteremshwa pamoja na Mtume Muhammad. Hao ndio wenye kufaulu, hao ndio wenye kufanya nini? Tayib, nuru ambayo imeteremshwa pamoja na Mtume Muhammad inataka mtume atangazwe, inamtaka Waislamu, inawataka Waislamu Qur'ani wamtangaze Mtume Muhammad ili aweze kujulikana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hili jambo lipo kabla ya Mtume Muhammad hajazaliwa.
Sasa.
Unanielewa?
Ehe.
Jambo la kumtangaza Mtume Muhammad Kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, Allah alirizika atangazwe mtume wake. Allah alifanya nini? Alileta kitabu cha Taurati na Injili, ndani yake akamtangaza Mtume Muhammad. Ana lengo kwamba mtume ajulikane, au sio? Hivi leo aje mtu akwambieni munachokifanya nyinyi maulidi ni haramu, kabla ya kutoa hukumu wasomi wanatizama lubu ya kitu chenyewe ni nini, sio mpewe fatawa za kijuujuu za kubabaisha. Waislamu hatutakii tuwe hivyo. Waislamu kwa kitabu hiki Mwenyezi Mungu anatupa ruhusa, anasema wajadiluhum billati hiya ahsan. Hiyo ni amri au si amri? Inatoka kwa nani?
Allah.
Wape hoja ambazo nzuri zaidi waweze kujielewa. Wajadiluhum billati. Kutokea wajingajinga akasema mjadala bwana haufai, manake una jamani, zingatieni vizuri aya za kitabu hiki, mtaona ukweli wake. Hivi Mtume Muhammad apewe amri ambaye wajadiluhum billati hiya ahsan, utokee wewe utuambie kwamba hilo jambo halipo, inaingia akilini? Wakati mitume wote hii ndiyo njia yao ya kuwaongoza na kuwapa fikra sahihi watu ili kufikia kufahamu kweli. Hebu angalieni historia za mitume kina Ibrahima wa ghairuhu wa ghairuhu na wengineo. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbihi. Hapa kuna nini? Kuna hoja, kuna mjadala. Nabii Musa, Nabii Nuhu wanamwambia jamaa zake, ya Nuh qad jadaltana, sio mjadala huo, faaktharta jidalaka faatina bima ta'iduna in kunta mina sadiqin. Nini? Hadha huwa tariqul anbiya, hii ndiyo njia nani? Kuweka hoja wazi kwa ajili ya kufahamisha ukweli ulivyo, au nasema? Na siku zote tunaswali tunamwambia Allah, ihdina siratal mustaqim, Mungu tuongoze njia iliyonyooka sawa. Kama kwamba Allah anatuuliza sisi, ni njia gani ambayo nyewe mnaitaka nikuongozeni? Naqulu lahu bilisani lhal sirata alladhina an'amta alayhim, tunataka ile njia ya wale uliofanya nini, uliowaneemesha. Nani hao? Minal anbiyai wal mursalin. Hiyo ndio njia ya wale uliowaneemesha Mungu. Je, njia yao ilikuwa ni bumbumbu kukaa tu watu kufanya majambo waliokuwa sio kanyamaza kimya? Kalla, hapana. Unaelewana? Hiyo sio njia nani? Ya mitume. Njia ya mitume ni kubainisha hoja zilizo wazi ili watu waweze kuifahamu haki kutokana na batili. Unaelewana? Kwa hiyo Waislamu, Mwenyezi Mungu alitaka ajulikane Mtume Muhammad kabla hajazaliwa, na akawapa sifa zake watu waliopewa kitabu, wakawa wanamuelewa Mtume Muhammad kama wanavyowaelewa au wanavyowajua watoto zao. Hayo si yangu mie, ni Qur'ani inasema hivi. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wanamjua kama wanavyowajua watoto wao. Lakini tatizo ni nini? Kundi katika wao walificha ukweli ilhali wanaujua. Kwa hiyo Waislamu, nini maulid? Tuje ndugu ya maulidi nini? Ni sifa zinazomhusu Mtume Muhammad Tangu kuzaliwa kwake, kupewa utume na mengi ambayo yanaendana na maisha ya Mtume Muhammad. Hayo ndo nani? Ndiyo maulid. Kwa hiyo maulid kwa ufupi ni kufikirisha, kuzijuilisha sifa za Mtume Muhammad kwa jamii ya watu wa Uislamu. Hayo ndo nani? Ndiyo maulid. Kama maulidi ndiyo ndugu yake hiyo, je, Mungu hataki sifa za mtume huu zijulikane? Jawabu, anataka. Je, ni njia ipi katika mbili za kuzificha sifa za mtume na kuzikumbusha kwa watu Mungu anoiridhia? Hiyo ni suala tu, yaani wewe mwenyewe kutatia jawabu. Katika njia ya kuficha sifa za mtume, kuto kuzisema sifa za mtume na kuzisema, njia gani katika hizi mbili Allah anafanya nini? Anayoiridhia. Dhahir kwa kila mwenye akili sahihi anaelewa kwamba njia ya kuzitangaza sifa za mtume Mungu ndo anairidhia. Tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu lau engekuwa Mungu anaridhika kufichwa sifa za mtume, asingewapiga laana Mayahudi na Manaswara ndani ya vitabu vyao. Hamna semaje? Mayahudi walipata laana kwa sababu gani? Ya kutangaza sifa za mtume au kuzificha? Aidha, ndivyo Qur'ani inavyosema. Ndio pale niliposema kwamba tuzingatie aya hizi za kitabu hizi. Hebu angalia aya mbalimbali ndani ya kitabu Allah zinaeleza matatizo ya Mayahudi na laana iliyowafika ni kwa sababu ya kuzificha sifa za mtume. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Hii laana hii walipata kwa sababu gani? Ya kuficha sifa za Mtume Muhammad. 159 Bakara, 174 hiyo hiyo Bakara, hizo zipo aya hizo zinaonesha uovu wa Mayahudi na Manaswara kwa sababu tu ya kuficha nani? Sifa za Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
15 Maida, Mungu anasema waambie ahli kitabu, uwaambie hasa kul ya ahla alkitab qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna fil kitab. Hebu angalieni uwazi wa aya hizi. Amekujilieni mtume wetu, anakubainishieni mengi katika yale ambayo nyinyi mulikuwa munayaficha ndani ya Taureti yenu mliopewa. Mimma kuntum tukhfuna fil kitab wa yafu an kathir, na mengi mengineyo anayasamehe ikiwa hapana haja katika kuyataja, isipokuwa ni kukutieni aibu na fedheha tu, basi mtume kanaacha. Lakini yale ambayo kuna haja, lazima ulimwengu wa Kiislamu utangaziwe, watu wajue walichokifanya kitendo kibaya Mayahudi. Naam, yanafanya nini? Yanatangazwa ni Mtume Muhammad. Tunaelewana? Allah akasema qad jaakum min Allah, qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin.
Saliwe Mtume.
Qad jaakum, enyi waumini, enyi watu kiujumla, qad jaakum min Allah, eleweni ya kwamba imekujilieni kutokana kwa Allah nurun huwa Muhammadun, amekujilieni Muhammad ni nuru wa kitabu mubin, na kitabu chenye kubainisha baina ya haki na batil. Haya, nini kazi ya nuru hiyo ya Muhammad na nini kazi ya hicho kitabu? Allah anasema yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwana subula salam, Allah Anaongoza kwa kupitia kitabu hicho yule ambaye atayafuata Mungu aliyoyaridhia, subula salam, njia za kuifikia amani ya Mwenyezi Mungu, njia ya kuifikia pepo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaongoza yule ambaye atayafuata mambo ambayo Mungu kayaridhia. Waislamu tujielewe vizuri. Mambo ambayo Mungu kayaridhia kwa mtume wake ni kusifiwa kwa sifa zake nzuri, au sio? Ama kuzificha sifa za mtume, hayo mambo Mungu hajafanya nini? Hajayaridhia. Ikiwa hayo Mungu hajayaridhia, hayo ni batili kabisa.
Dawa tuna nyingi lakini wanafiki.
Kwa hiyo
Mwalimu Kidawa kidogo. Mwalimu Kidawa kidogo nige kidogo dakika mbili. Dawa tuna nyingi wanafiki. Mbalungini nimeibiwa simu yangu ndani ya dufu ya Mbalungini. Makame Kombo ailipe simu sasa. Vita tu.
Waislamu ala alhakika, tunachotakiwa sisi tusibakie tu kama ndo Waislamu tumezaliwa na nini, tunatakiwa tujadili mambo kwa elimu sahihi na akili yenye kuzingatia. Tunaelewana? Akili yenye kuzingatia, pima, utafakuri vizuri. Je, nini maulid? Ni kutangaza sifa za Mtume. Je, nini ndugu anaokuambia haramu? Maana yake anakuambia usitangaze. Huyu na yule Myahudi ambaye alipata laana ya Mwenyezi Mungu mwanzo kabla kwa sababu ya kuficha sifa za Mtume, ana tofauti gani? Jiulize mwenyewe.
Hana.
Tunaelewana? Atakuwa na tofauti gani? Ukikuta kuna tofauti, naam, mwambie njia yako maulidi haramu ni sahihi. Lakini kama hakuna tofauti na Mungu amekwisha tangaza laana kwa walioficha sifa za nani? Za Mtume Muhammad kabla yeye mwenyewe hajaja. Hivyo hivyo baada ya kuja Mtume Muhammad, wenye kuzificha sifa za Mtume nao itawakuta ile ile.
Tena mayo wanamsifu Maradona mchezaji mpira hao.
Tunaelewana? Lakini
Na wanaketi.
tunaelewana? Lakini huo ndio uhakika wake kabisa. Kwa hivyo Waislamu tunatakiwa tuzingatie hizi aya za Qur'ani, tujielewe, tumjue mtume ni nani, Mwenyezi Mungu amempa daraja gani. Hii ni daraja ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu humpa aliyetaka. Tunaelewana? Sasa kwako wewe Muislamu taslim, kwa sababu Uislamu manake ni kujisalimisha, kukubali yale aliyoyapanga Mungu na aliyoyataka Mungu. Mungu alitaka fadhila zake nyingi kumpa nani? Mtume Muhammad. Sasa yeye Allah hajadiliwi, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, hapaulizwi kwa nini Mwenyezi Mungu kampa huyu hivi. Ndiyo utashi wa Mungu ulivyo nini, ulivyoamua. Jalla Jalalu anasema wa rabbuka yakhluqu ma Qasas 68 Qasas, Mola wako huumba ma yasha, anavyotaka, wa yakhtaru, na akateua alichokitaka. Subhanahu wa ta'ala subhanallahi wa ta'ala amma yushriku, huo ndo Allah. Kwa hiyo naam, fadhila za utukufu kamjaalia Mtume Muhammadi ni rehema kwa viumbe wote. Kila Muislamu akubali hili tena alinyenyekee na akubali kwamba huo ni mpango aliopanga nani? Mwenyezi Mungu, na alichokipanga Mwenyezi Mungu ndiyo kishapanga. We Muislamu kazi yako ni taslimu, kukubali tu. Kwa hiyo miongoni mwa kuishukuru neema hii ni kuitaja, kwa sababu Allah anasema amma bi ni'mati rabbik fahaddith, ama neema ya Mola wako ifanye nini? Izungumze. Sasa ikiwa nikwambia haramu, Maanake haramu usizungumze chochote kuhusiana na sifa za nani? Za Mtume Muhammad. Matokeo yake, badala yake ukazungumze hao wanaosema wacheza mpira nani, sijui nani nani nani. Baada ya kukuondosheni hapa, wanakupelekeni kule. Mbina hii tunamalizia ni ya Uyahudi, na Uyahudi aslan hawatutakii kheri. Hili mulijue, Mayahudi hawatutakii kheri Waislamu, na Allah anatuthibitishia mwenyewe kwa kusema wadu lau takfuruna kama kafaru.
Watachoka.
Hebu itizameni kafu harfu tashbihi wa nani? Watu wa nahau simpo. Kama hii kafu inaitwa harfu gani? Tashbihi wa jarri, au sivyo? Wanapenda Mayahudi lau na nyinyi mungeingia katika kufuru kama vile walivyokufuru wao, kama vile walivyokufuru wao. Hebu we mwenye akili salimu pima, walikufuru wao kwa kitu gani? Miongoni mwa mambo ambayo wamekufuru huwa kitmanu nati rasulillah fi kutubihim, ni vile kuzificha sifa za mtume ndani ya nini? Vitabu vyao. Kwa tendo lile walikufuru nini? Taureti. Tunaelewana mimi? Walikufuru nini? Taureti. Kwa hivyo, kwa kuwa wao walikufuru na wanajielewa kwamba walikufuru, na nyinyi wanataka mfanye nini? Mkufuru kama walivyokufuru wao. Lengo nini? Fatakununa sawaa, muwe sawa. Wao wanajielewa hawana kitu mbele ya nani? Mbele ya Allah, lakini na nyinyi wanataka muwe hamna kitu mbele ya Allah. Hivyo hamwachukua basi, mtawasikia na kubebesheni bid'a, maana acheni hiyo bid'a, mtapata dhambi. Ah, tutapata dhambi kwa hii. Jamani, lazima tutumie akili. Allah amewalaumu sana watu ambao wana akili salimi lakini hawazitumii, mpaka watu wa motoni watakwenda kulalamika baada ya kupata moto na kuona adhabu, waseme hivi: lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Lau tungekuwa tunasikia hapa simaa kabuli kuyafanyia kazi. Hivi nini kilichoharamisha maulid? Kwa sababu ya kuzitangaza sifa za Mtume. Hili jambo haliwezi kuharamisha, kwa sababu kiki tunaopata ndugu ya asli, Mungu ndo alitaka ajue hii, awajulishe umma wake, watu wake wote, mitume wote, kawajulisha sifa za nani? Za Mtume Muhammad. Leo kunakuja tuambia hii ndio ndugu yenyewe haramu. Lau kunna nasma'u, watakwenda watu, lau tungekuwa tunasikia simaa kabul, kusikia kwa kuyafanyia kazi hayo tulioyasikia, Au naaqilu, au tungetia akilini tukapima, basi wanasema ma kunna fi ashabi sa'ir. Wallahi leo tusingekuwa katika watu wa jangwani, watu wa motoni, tusingekuwa. Lakini wapi, walikuwa wanasikia lakini watia akilini, yanaingia huku yanapitia huku. Sasa nini kinachoharamisha maulidi? Hakuna ila Mayahudi wanatutaka na sisi tuwe kama wao. Waislamu jueni kwamba njia hiyo ni mbaya, ni njia ya Uyahudi, haitutakii kheri hata kwa bahati mbaya. Mayahudi siku zote Allah anasema in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, nini kinatokea? Hebu malize ile aya, yaruddukum. Unaona hii, watafanya nini? Watakurejesheni, watakurejesheni kwa masharti ya kuwatii katika watu waliopewa nini? Kitabu. Yaruddukum, watakurejesheni min ba'di imanikum, mtakuwa nani? Kafiri, mtakuwa makafiri. Tunaelewana huyu? Mtakuwa nani? Na wallahi wa billahi, hii ni njama Ya Mayahudu, lakini imepitia ndani ya migongo ya watu wanaitwa kama Waislamu kwa picha dhahiri. Mnamsikia ninavyosema? Uhakika ndio huo, wala hili hatubuni kwamba tunawashakia tu, kalla. Hizi ni mbina za Uyahudi zilizopitia katika migongo ya nani? Ya Waislamu waliovaa ngozi ya Uislamu dhahiri. Lakini mbina hizi za nini? Za Uyahudi. Zijueni, zipelelezeni, halafu mtafikia kujua uhakika. Waislamu tubaki hapo, lakini lengo tuwe na uhakika. Lengo tunachokifanya tukifanyie bidii ya kutafuta msingi wake kiko wapi, sio kufanya tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.